Bwana, popote ulipo, tunakukaribisha tena majira haya kwa dakika hizi chache upate kusikia neno la Mungu litakalo kuweka huru maisha yako, litakalofungua maisha yako. Na Mungu yuko mahali hapa ili akuhudumie wewe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea nitasoma. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Na tazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka kati ya kile kijiti, akasema, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana Israeli na kuambia Mungu wa baba yenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyo waambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Baba, ulibariki neno lako na watoto wako wako tayari kusikia mahali popote walipo, na waweka chini ya uweza na mamlaka yako Baba, ukiwatawala na kuwazingira kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kemea kila roho chafu, nguvu za giza, roho za vizuizi hazina mamlaka juu yao, bali Roho wa Bwana sema na kila moja popote alipo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, na makutano tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni nzuri tena ya leo ambayo Bwana bado anahitaji azungumze na maisha yako mahali popote ulipo na unapotusikia mahali popote Mungu alipotuma watu wake kuleta habari njema, alikuwa na kusudi na watu wa eneo hilo. Kwa hiyo tuliopo hapa na tunapokuletea neno hili, Ni kwa sababu Mungu ana makusudi na ana haja na maisha yako. Hatupo hapa kwa bahati mbaya, tupo mahali hapa ili upate kulisikia neno la Mungu na neno hili lipate kuyabadilisha maisha yako. Na Mungu ameona vile hali ya maisha yako ilivyo, namna hali ya maisha yako ilivyo, ndio maana ametutuma kwako tena jioni ya leo. Hata mahali niliposoma katika Biblia, wakati ule wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, Biblia inasema wakati wakiendelea kuongezeka, kiongozi wao wa Misri Farao wakatia shaka juu yao kwa sababu ya ongezeko kubwa walilokuwa nalo wana wa Israeli, na vile ambavyo walikuwa na ufahamu, walikuwa na akili, ndipo wakatangaziana ya kwamba na tuwatende kwa akili watu hawa, kwa namna ambavyo wanazidi kuongezeka na kwa namna ambavyo wana akili, tukiwaachia hivi hivi watakuja kututawala. Ndipo sa Biblia inasema wale wana wa Israeli walipokuwa huko wakaanza kufanyishwa kazi, wakaanza kuteswa. Kwa nini walikuwa wanateswa? Kwa sababu walikuwa katika nchi ambayo sio ya kwao, nchi ya ugeni, nchi ambayo sio miliki yao. Kwa hiyo lile taifa walilokuwapo la Misri wakaanza kuwatesa na kuwatumikisha kazi za kila namna, kazi mbaya, kazi ngumu, walizotumia nguvu zao, wakatumia jitihada zao, wakatumia akili zao, wakajenga mapiramidi, wakajenga majengo makubwa kwa nguvu zao, wakafyatua matofali kwa nguvu zao. Biblia inasema yale mateso yao yalipokuwa yamezidi kwa sababu ya ule utumwa, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Bwana ili ya kwamba Mungu apate kuwakumbuka, apate kuwatoa kwenye yale mateso. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa huru katika nchi ya ugeni, hauwezi ukafanya chochote kwa huru namna yoyote katika nchi ya ugeni. Ndivyo ilivyokuwa hata kawa wa Misri, wa Israeli walipokuwa Misri hawakuwa na uhuru wowote, walitumikishwa, walifanya kazi za kila namna kwa sababu walikuwa ni wageni na nchi ya ugeni. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini habari njema ni hii, hata katikati ya ule ugeni waliokuwa nao, lakini walipomlilia Mungu, Mungu alipata kuwasikia. Walipomlilia Bwana, Bwana akapata kuwasikia. Walipotazama tena upya kwa Mungu, Mungu alipata kuwasikia. Walipomhitaji Mungu, Mungu alipata kuwasikia. Biblia inasema aliposikia kilio chao, akamtumia mtu anaitwa Musa, kama ambavyo ametutuma leo tuje tukuhubiria habari njema za ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu ameona mateso yako, ni kwa sababu Mungu ameona shida yako, ni kwa sababu Mungu ameona kilio chako. Ndio maana ametutuma jioni ya leo tukuletea habari njema za Yesu, ili maisha yako yapate kubadilishwa, ili upate kutolewa kwenye mateso. Nami nakwambia jioni ya leo, ukimkubali Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyu Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye mateso, ana uwezo wa kukutoa kwenye shida. Sema amina kama naelewa sawa sawa. Biblia inasema wakati Musa akiwa anachunga kundi La mkwe wake Yethro uko Midian, akiwa uko porini anachunga lile kundi. Biblia inasema akaona kijiti kichaka kinawaka moto, nacho hakiteketei. Anaona tu kichaka kinawaka hakiteketei. Biblia inasema Musa akasema, nitageuka niyatazame maajabu haya, kwamba kwa nini kichaka kinawaka moto na hakiteketei. Jamani, amina. Jamani, amina. Akasema nitageuka nipate kuona haya maajabu. Sijawahi kuona kijiti ambacho, kichaka ambacho kinawaka moto na hakiteketei. Akaona ni kitu cha ajabu kwenye maisha yake. Kumbe ni Mungu namna ambavyo ameamua kumtafuta, ni namna ambavyo ameamua kumuita. Nataka nikwambie, Mungu anapokutafuta atatumia njia yoyote, atatumia namna yoyote, imradi tu akupate kwenye maisha yako. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani yako unatafutwa na Mungu. Mwambie tena jirani yako unatafutwa na Mungu. Huko huko uliko Mungu anakutafuta. Huko huko umejificha, Mungu anakutafuta. Huko huko umekaa kwenye dini yako, Mungu anakutafuta. Huko huko umekaa kwenye uchawi, Mungu anakutafuta. Anakuonea huruma yale mateso ya uchawi, anakuonea huruma hayo mateso ya dhambi, anakuonea huruma hayo mateso ulionayo, anakutafuta. Haleluya, haleluya. Unapotuona leo tumeokoka, tulitafutwa na Mungu, kila moja kwa namna yake. Hata ungeita hapa, kila mmoja atoe ushuhuda wake. Kila mtu ametafutwa kwa namna tofauti. Wengine walikuwa ni wachawi, lakini leo wameokolewa na Yesu, wanahubiri Injili. Wengine walikuwa ni wezi, walikuwa majambazi, walikuwa na tabia mbalimbali, walitenda matendo mbalimbali, lakini leo Mungu alipowatafuta wakakubali kupatikana. Leo ni wahubiri wa Injili. Na wewe Mungu ana mpango na maisha yako, na wewe Mungu ana haja na maisha yako. Nisikie amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Mungu ana haja na wewe. Hatupo hapa kwa bahati mbaya. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Haya, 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 haya. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Popote alipopita Yesu Kristo aliweza kutenda mema. Hata jioni ya leo anapohubiriwa mahali hapa, yupo kwa ajili ya mji watu wa Mbwanga. Yesu anawapenda, yupo kwa ajili ya maisha yako. Yesu anakupenda, anayaona mateso yako, vile umeteswa na mashetani, vile umeteswa na majini, mengine unayafuga mwenyewe na bado yanakutesa. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo, ana uwezo wa kukufungua. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo, ana uwezo wa kukuweka huru. Hatakukumbatia dhambi, hatakukumbatia majini, hatakukumbatia mashetani, hatakukumbatia roho chafu. Achana na uchawi. Kwa Yesu ipo raha, kwa Yesu ipo furaha, kwa Yesu ipo amani, kwa Yesu kipo kila kitu. Ndio maana jioni ya leo tumetumwa nawe, tumetumwa na Yesu kukuletea habari njema. Wewe uliyeteswa, wewe uliyenyanyasika, wewe uliyefungwa kutoka kwenye mafungo, Yesu yupo leo ili akuweke huru. Isikie Tanzania, mahali niliposoma, wale wana wa Israeli walipokuwa kwenye mateso hawakukaa kwenye mateso kwa muda wote. Ilifika mahali Mungu akayaona mateso yao. Nataka nikwambie jioni ya leo, na wewe Mungu ana uwezo wa kuyaona hayo mateso. Hapa unateswa na waganga, unateswa na wachawi, unateswa na mizimu, unateswa na roho za mababu. Roho za mababu zinakusumbua kila unapolala, unajisikia kuteseka, unajisikia kutokewa na mapepo, nyumba yako imejaa mauzauza. Nimekuja nikuletee Yesu aliye kiboko ya wachawi, nimekuja nikuletee Yesu aliye kiboko ya mizimu, nimekuja nikuletee Yesu aliye kiboko ya kila kitu. Huyu Yesu akiingia kwako, maisha yako yanarekebishika. Huyu Yesu akiingia kwako, hali yako inarekebishika. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Huyu Mungu aliyesikia kilio cha wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, akampokea Musa. Alipompokea Musa akazungumza naye, aende kwa wana wa Israeli, aende kwa wana wa Israeli na kuambia ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimekuja nipate kuwakomboa. Sikiliza Mtanzania, injili inapohubiriwa, Yesu amekuja ayakomboe maisha yako. Injili inapohubiriwa, Yesu amekuja ayafungue maisha yako. Injili inapohubiriwa, Yesu amekuja kwa kuwa ameona mateso yako. Unateseka bure, kwa Yesu upo uzima. Unateseka bure, kwa Yesu iko afya. Unateseka bure, kwa Yesu uko uponyaji. Waliokimbilia kwake wameponwa magonjwa, waliokimbilia kwake wameondolewa kwenye vifungo. Na jioni ya leo ni zamu ya watu wa Mbwanga, watu wa Mbwanga, isikie neno la Bwana. Yesu amekuja kwenu leo, Yesu amekuja kwenu leo, jioni ya leo amekuja zungumza na maisha yako. Ni kweli una dini yako, lakini dini haijakusaidia, haijakutoa kwenye mateso, haijakutoa kwenye mahangaiko, haijakutoa kwenye mabaya. Dini yako unayo na bado wewe ni mchawi, ungali una dini na bado wewe ni muuaji, una dini na bado wewe ni mlevi, una dini na bado wewe ni mvutaji sigara, una dini na bado una maovu ya kutosha. Nisikilize jioni leo, maovu yako hayaondolewi na dini yako, dhambi yako haisamehewi na dini yako. Yupo Yesu Kristo peke yake ambaye damu yake ilimwagika msalabani upate kusamehewa dhambi. Nilizungumza hata jana, hakuna damu ya nabii yoyote, hakuna damu ya mtume yoyote, hakuna damu ya askofu yoyote, hakuna damu ya shehe yoyote aliyekufa msalabani, hakuna damu ya imamu yoyote aliyekufa msalabani, hakuna damu ya mwinjilisti yoyote aliyekufa msalabani. Ni mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Yeye alikufa upate uzima, yeye alikufa upate samehe la dhambi, yeye alikufa upate kuokolewa. Kimbilia kwa Yesu jioni leo, ondoka kwenye mateso, ondoka kwenye manyanyaso. Biblia inasema Musa akaenda kwa Wanaisraeli kama Mungu alivyomwagiza, na akamwambia Mungu, nitakapoenda kwa wana wa Israeli watakaponiuliza huyo Mungu anaitwa nani? Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko, nimekuja kwenu ili niwaokoe. Mimi niko ambaye niko. Sikiliza nikwambie, Mungu ana jina, na jina la Mungu limebeba uweza, limebeba mamlaka, limebeba ushindi, limebeba nguvu, na jina lenyewe ni Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana Isaya anasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, na Majina yake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Aliyekuwa anazungumza alikuwa ni Yesu. Haitoshi hapo, akasema tazama, bikira atachukua mimba. Haikuwa kwa namna ya kawaida, ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, naye ataitwa Emanueli. Emanueli manake ni Mungu pamoja na wanadamu. Nimekuja nitangaze, utake usitake, Yesu anabaki kuwa Mungu. Yesu anabaki kuwa Mungu. Kuzaliwa kwake kunathibitisha uungu wake. Hakuna mtu duniani aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtu duniani aliyezaliwa kutokea kwa bikira. Ilikuwa ni lazima mwanamke abikiriwa kwanza ndipo azaliwe, lakini mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, yeye alizaliwa kwa uwezo wa Roho, kwa uwezo wa Roho, kwa uwezo wa Roho, kwa uwezo wa Roho. Ndiye huyo anajitambulisha, yeye anaitwa Niko ambaye niko. Nisikilize nikwambie maana ya niko ambaye niko, maana yake nitakuwa vyovyote ninavyotaka kuwa. Mungu hawezi kulazimisha awe vile unataka wewe, anaweza akawa vyovyote anavyotaka kuwa. Ndio maana kwa wana wa Israeli alipokuwa jangwani, ana Israeli wakala wakashiba, akafanyika maji. Israeli wakala. Mungu huyo hawezi kukupa kushindwa kufanyika mwana na kuzaliwa kwa Bikira Maria, kwa sababu yeye ni niko ambaye niko. Mungu wetu ana majina. Haleluya, haleluya, haleluya. Tikisa mkono jirani, mwambie we Mungu wako anaitwa nani? Mwambie we Mungu wako anaitwa nani? Kuna watu wanataja vyeo vya Mungu na sio majina ya Mungu. Mungu wetu ni Jehova, yeye ana uwezo wote. Yeye ni niko ambaye niko, anakuwa chochote anataka yeye, anakuwa chochote watu wake wanamtaka awe. Nataka nikwambie, Mungu tunayemhubiri hana mipaka yoyote, anaweza kuwa chochote. Na jioni leo ukimpata kwako anakuwa Jehova Rafa, maana yake Mungu mponyaji. Jioni leo ukimpata kwako anakuwa Bwana Mwokozi, maana yake Mungu anayeokoa, na Mwokozi akiwepo wokovu upo, kwa sababu anayeokoa yupo. Nimekuja nikwambie wokovu upo, kwa sababu Yesu anayeokoa yupo hai, yupo hai, yupo hai. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Yupo hai, ametutuma utoke kwenye mateso. Mapepo yamekutesa, unalala na mapepo siku wote, unalala na majini siku wote, hata jioni huna amani. Wewe mwenyewe unajijua ya kwamba una amani, lakini injili ya amani inahubiriwa mahali hapa, na huyu Yesu anahubiriwa anaitwa mfalme wa amani. Akiingia ndani yako amani inapatikana, akiingia ndani yako furaha inapatikana. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Niko ambaye niko ana uwezo wa kuokoa maisha yako. Niko ambaye niko ana uwezo wa kusamehe dhambi yako. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Wewe kama Mungu wako ana mipaka ni wa kwako, lakini Mungu wetu sisi ana uwezo wote, anasamehe dhambi, anaokoa tukiwa duniani. Hatuokoki mbinguni, tunaokoka hapa hapa duniani, tunasamehewa dhambi hapa hapa duniani, kwa kuwa Mungu ana uwezo wote, ana uwezo wa kusamehe dhambi ukiwa hapa hapa duniani. Asubiri ufike ahera, unasamehewa dhambi hapa hapa, na ahadi yake ni ya kweli. Kwa nini ni ya kweli? Kwa sababu yeye alishatangulia alipopaa Biblia. Na siku moja tuliomwamini yeye tutakaa pamoja naye, na hiyo ndio ahadi yake. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke. Biblia inasema tutabadilishwa mwili tufanane naye, tufanane naye. Hakuna mwanamke mwenye macho makubwa kama Glory. Kule ni sherehe ya mwisho pamoja na Yesu Kristo, pamoja na Yesu Kristo. Yeye aliye ni njia, atarudi tena kuhukumu ulimwengu, kwa sababu ni yeye alikufa kwa ajili ya ulimwengu, na kwa kuwa alikufa kwa ajili ya dhambi, atakuja tena kama amiri jeshi mkuu kuhukumu kila mwenye mwili. Atakuja, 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 atakuja. Kimbilia kwa Yesu leo, hata siku ile atakapokuja uwe pamoja naye. Nasema uwe pamoja naye. Ninaitazamia kwa shauku siku ile ambayo watakatifu tutaketi pamoja naye, tutafutwa machozi. Leo acha uonekane, leo acha uonekane unacheza cheza, acha uonekane umedharauliwa, acha uonekane umetukanwa, acha uonekane una maana, lakini ipo siku ambayo mwana wa Adamu atakapokuja, ndipo utakapojua ya kwamba walokole walituambia habari njema, tulizikataa, tulijificha nyumbani kwetu, kujificha kwenye kinyumba chako hakutakusaidia. Siku atakayokuja ni siku ya kiyama, ni siku ya ole. Kila mmoja, nataka nikwambie, hata mashehe watasimama kwenye kiti cha hukumu, hayupo atakaye kutetea, hayupo atakaye kutetea. Mume wako anakuzuia leo usiokoke, hatakutetea. Yupo Yesu pekee aliye na uwezo wa kukutetea. Yupo Yesu pekee aliye na uwezo wa kukuokoa. Yupo Yesu pekee aliye na uwezo wa kukupokea. Hata kama leo wanadamu watakutenga, hata kama leo wanadamu watakukataa, Yesu akikubali, Yesu akikukaribisha, inatosha, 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 inatosha. Nataka nikwambie, huyu Yesu Kristo hajawahi kumwacha mtu yoyote aliyemkimbilia, hajawahi kumwacha. Nakumbuka nikiwa mdogo, miaka kama 16, nilipoamua kuokoka, ndugu zangu kwa sababu ya dini yao walinikataa, nikabaki peke yangu naimba. Hata kama baba na mama wanikatae, Yesu akinikubali inatosha. Yesu akinikubali inatosha. Ndugu na jamaa wanikatae, Yesu akinikubali inatosha, inatosha. Leo unaogopa kukataliwa na unataka kwenda jehanamu kwa sababu unaogopa kukataliwa. Nataka nikwambie, hao mashehe hawana mbingu ya kukupeleka, hao mapadre hawana mbingu ya kukupeleka. Yupo Yesu aliandaa mbingu kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya maisha yako. Yesu peke yake ameandaa makao kwa ajili ya maisha yako. Jioni ya leo ikimbilie neema, jioni ya leo ukimbilie Yesu, jioni ya leo. Wakana mandera bosa lakatana mayekete. Hatufanyi maigizo, hatujaja Mwanga kufanya maigizo, hatujaja Mwanga kufanya maigizo. Tumemleta Yesu aliye kamili, hata mkatae leo, kuna siku utamkubali tu. Hata leo mpinge, kuna siku utamkubali tu. Walikuwepo wengi waliompinga, walikuwepo wengi waliomkataa, maisha yao yaliishia pabaya. Haujawa wa kwanza wewe. Nataka nikupe ushauri wa bure jioni leo. Njoo kwa Yesu, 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 njoo kwa Yesu. Hayo majini yaliyokushika yatakuachilia. Njoo kwa Yesu. Hayo mapepo yanayokutesa yatakuachilia. Njoo kwa Yesu. Hayo magonjwa Yatakuachilia kwa Yesu. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Nataka nikuombee mahali ulipo. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Yupo Yesu mwenye huruma, yupo Yesu mwenye upendo, yupo Yesu mwenye uwezo wote, yupo Yesu ana huruma. Wanadamu wanaweza kukuhurumia, lakini hawatakusaidia. Yupo Yesu mwenye msaada na maisha yako, yupo Baba mwenye msaada na maisha yako. Popote ulipo, weka mkono wako kifuani, hata kama upo kwa nyumba yako umejificha kwa kukatazwa na dini yako, weka tu mkono kifuani. Nataka nikuombee jioni leo, na ukiamini kwenye haya maombi, ipo nguvu ya Bwana hapo, utafunguliwa hapo hapo, utawekwa huru hapo hapo, na kwenda kuyafukuza kila majini yaliyokukalia, kila mapepo yaliyokukalia, mapepo ya mji, mapepo ya dini, kila makata, jini makata, jini Azura, jini Subiani, kandaraposha kata, kila mapepo yaliyokalia maisha ya watu kwenye hizo nyumba, kwenye hizo nyumba, kwenye hizo vyoo, popote yamekaa mapepo, natuma moto wa Yesu, natuma moto wa Yesu. Sauti inaposikika, natuma radi ya moto, radi ya moto, mapepo lipuka, mapepo lipuka, mapepo lipuka, mapepo achilia, mapepo achilia hiyo nyumba mlioshika, mahali hapa mliposhika, na waamuru achia, na waamuru achia kwenye sebule, mahali mlipoweka viungo vyenu, kwenye zile kona za nyumba, kwenye zile nyua za nyumba, na pasua hivyo viungo, na pasua wa uchawi, mahali majini mmeyafungia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayafungulia yawatese, ninawafungulia yawavamie, ninawafungulia yawageuke. Kamata hapo hapo, kamata hapo hapo, mapepo, mapepo, majini, majini, na waamsha popote mlipokaa, fanya kazi, rarua waliowashikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii ni amri ya kimbingu, hii ni amri ya kimbingu, hii ni amri ya kimbingu. Kamata popote, kamata popote, kamata popote, kamata popote. Natuma jeshi la malaika, natuma jeshi la malaika, linatembea Mwanga, linatembea kila nyumba, linatembea kila kona, kila kona, kila kona, kila eneo. Jeshi la malaika, popote mtakuta pepo, popote mtakuta majini, yatandikwe leo, yatandikwe leo, yatandikwe leo, na kesho wabebwe na kuletwa kanisani kwa jina la Yesu. Mungu wetu ana nguvu zaidi ya kila nguvu. Mungu wetu ana nguvu. Unaopita, hebu simama msikilize. Simama msikilize. Msikilize katika jina la Yesu. Simama tu. Giza. Tunaangusha kila roho za mapepo. Tunaangusha kila majini, majini ya kufugwa yaliyoko kwenye nyumba zao yanateketezwa kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Ardhi ya Mwanga, achiliwa, achiliwa, achiliwa kila damu zilizomwagika kuweka vindiko kwenye ardhi. Nachukua damu ya Yesu, nachukua damu ya Yesu, naiachilia kwenye ardhi, naachilia kwenye ardhi. Inakomboa ardhi, inakomboa watoto, inakomboa baba, inakomboa vijana, inakomboa wazee, inakomboa mama. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakomboa.